Aya, mwenzangu vipi? Mbona kama hivyo?
Yaani mama, ile lichizi kule nyumbani limenipiga leo.
Yaani mimi sikuelewi. Mara chizi, mara kakupiga. Yaani sielewi elewi, naona mazonge mazonge. Nielezee vizuri nikuelewe.
Mama, mume wangu nyumbani kanipiga kisa nimechelewa kurudi.
Ulirudi saa ngapi?
Saa 11.
Mama, makubwa kilogwa. Hivyo unajielewa kweli wewe? Kabisa umekaa chati na unanijibu saa 11. Mimi tu sina mume wala mtoto sina hapa nyumbani, lakini saa 8 mapema tu nimerudi nimelala. Wewe una mume unamrudia mwenzio saa 11. Sasa wewe ndio ungekuwa mwanaume, mwenzio mwanamke, sasa ndio kashakurudia wewe saa 11, ungefurahia?
Hata kama mama, yani wewe yeye kuongea hawezi mpaka anipige mimi. Kila siku ananipiga, kila siku ananipiga.
Sio hata kama ndo akupige, mimi nitakaorudi hapa wewe una jicho, ndo ningefurahia. Yaani hivyo hata sijafurahi. Yaani angekupiga hakikisha, yani angehakikisha wewe unarudi hapa macho huna. Maana hujielewi. Hivyo una akili wewe mtoto wewe? Mbona unataka kunitia zahma mimi kwenye huu mtaa nionekane sina akili, nionekane yani ovyo ovyo? Kitu gani kwani? Hapa wenyewe tu watu wote wananijua mimi sina akili vizuri. Tena na wewe usharudi hapa nyumbani tuonekane wote hatuna akili vizuri, si ndio?
Kwa hiyo mama umefurahia mimi kurudi hapa, si ndio?
Sana. Sana mwanangu. Sasa wewe utaingia loji chumba cha kwanza, mimi naingia loji chumba cha pili. Wewe ulete ugali, mimi nilete mboga. Mshenzi mkubwa, mwangalie domo lake kwanza.
Utajua mwenyewe.
Ovyo. Yaani ile toto sijui hata niliokotea wapi. Mbwa kabisa.